Zangu katika somo la Injili ambalo tumelisikia, somo la kipekee sana ambalo tumezoea kulisikia sana, Bwana Yesu akilisha watu 5,000. Na bila shaka tumesikia mahubiri mengi mazuri sana juu ya sehemu hii, lakini ni vizuri kuendelea kuangalia mambo makubwa yanayotokana na sehemu ile ya Injili. Nianze kwa kusema kwamba katika maisha yetu tunakutana na dharura nyingi, si ndivyo? Mnajua dharura, yaani jambo ambalo hukuwa na mpango nalo wala hukulitazamia linatokea. Na kuna vitu vingi ambavyo vinafanya mazingira yetu yanakuwa dharura. Kuna dharura za aina nyingi sana, yaani kitu ambacho kinatokea pasipo wewe kufikiria kwamba kitu hiki kingetokea. Ukiwa kwenye basi mnakwenda mnakwenda, mara ghafla unakuta kwamba chombo kinakwenda visivyo, watu si wanapiga kelele, wamekutana na hali ambayo hawakuitegemea kwamba ingeweza kuwakuta, na pale kila mmoja atasema lugha yake. Nilikuwa na kaka yangu, yeye ambaye tuseme dharura na kuhamaki, kupata dharura na kuhamaki. Unapokutana na hali ya dharura unahamaki, yaani uwezo wa kuweza kufikiri kwa haraka na kufanya kitu kwa usahihi unakuwa umepungua sana. Sijui kama mnanielewa. Na kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kutufikisha katika hali hizo, nyingi tu katika maisha yetu, pale nyumbani tunapoishi, kazini tuliko, tunakutana na hali hizo zinatokea tu, halafu inakutekea, yani huna uwezo, huna namna ya kujipanga vizuri kuweza kushughulikia. Sasa mimi nilikuwa na kaka yangu. Yule kaka alikuwa akiona panya anahamaki sana, kitu cha ajabu sana. Si mnamfahamu panya? Akiona panya anahamaki, yani anahamaki mpaka hajui afanye nini. Sasa yeye na wale panya mara mbili ambazo nakumbuka, panya wa kwanza alipotokea ilikuwa kwenye bweni lake. Si vijana wakati ule wanajenga bweni lake. Sasa ana bweni lake, kwenye meza yake ameweka kioo chake, anaingia ile, anarudi anakuta kuna panya. Yule panya akakimbia akaenda akakaa juu ya kile kioo pale, kile anachojitazamia kichana, akifanya hivi, akaenda akakaa. Sasa kaka yule akihamaki anafanya mambo ya ajabu sana, na tukaja tukagundua baadaye kwamba akihamaki kwa ajili ya panya, yani hata muda wa kufikiri hana. Alipoona panya kakaa juu ya kioo, akaokota kiatu akapiga kioo kikavunjika, na wala panya hakumpata, ametoroka. Tumekaa siku hiyo. Sasa tuko nyumbani kwetu, unajua kina mama wamesafisha vyombo kule, walikuwa wanasafisha vyombo wanavipanga kwenye vichanja nje, walikuwa wanajenga nje ili vikauke na jua. Sasa siku hiyo akatoka panya huko alikotoka, akawa amekaa juu ya glasi pale kwenye kichanja pale. Yaani yule kaka alipoona yule panya akahamaki kama kawaida yake. Kuhamaki akaokota jiwe akampiga yule panya. Panya akaruka pembeni, lakini glasi na vikombe pale vikachanguka vingi kweli, vimevunjika. Sasa siku ile nasikia mama anamwambia, ukiona panya wewe mwache tu, hata kama yuko juu ya nini, usishughulike naye, maana yeye akiona panya kuhamaki kwake anatuvunjia vikombe, anavunja vioo vya kujitazama. Jinsi ya kushughulika na hamaki. Na sisi sote tunapokutana na hamaki katika maisha, vitu ambavyo ni vya dharura, ndugu zangu, inatakiwa uwezo wa kiwango cha juu sana kuweza kukabiliana na hali za jinsi hiyo. Na bila shaka kila mmoja amewahi kukutana na hali ya hivyo. Somo la leo tunakutana na hali ile katika somo la Injili ambalo tumelisikia kutoka Injili ile ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 14 kuanzia mstari ule wa 13. Ile ni dharura ambayo ilileta hamaki kwa wanafunzi. Bwana amekusanyikiwa na watu wengi. Hapa anataja wanaume 5,000. Sasa bila shaka ukichukua na wengine kama alivyosema pale, wanawake na watoto hawakuhesabiwa. Kwa hiyo ina maana ni umati mkubwa ulikuwa umekwenda kumsikiliza Bwana katika mafundisho yake. Katika hali ile Bwana alivyokuwa anafundisha, bila shaka wanafunzi wale wakasema, mbona huyu bwana hakatishi? Sasa hawa watu wakaondoka. Maana anafikiria, wakawa wanafikiri ile mikate yao mitano na visamaki vingapi?
Viwili, kwamba sasa huyu bwana, hawa watu wakichelewa, na tunaambiwa kwamba ni mbali na mji, sasa huyu bwana akichelewa hapa itakuwaje? Na kweli hali ile ikatokea. Ndugu zangu, ninadhani hakuna dharura mbaya kama ya chakula. Pale nyumbani umekaa, mama, umeandaa unga wako kidogo na bobwe lako, unajua utakula na watoto wako, wewe na mume na watoto. Ghafla kundi la wageni limeingia. Sikuchanganyikiwa huko tena, kwa sawa sawa kabisa. Hizo hali tunakutana nazo. Siku moja sisi tulikuwa fellowship pale Tanga. Huwa kwenye fellowship yetu kwa kawaida tukimaliza fellowship tunakunywa chai kidogo, kama kuna soda basi zinanywa soda. Sasa siku hiyo tumechelewa, kwa hiyo hatukuweza kuandaa vile vitu, lakini hapo ndani kwenye pantry, kwa ile kale kajiko kadogo pale tulipo, palikuwa na vitu vichache chache ambavyo tulikuja navyo tu. Siku ile fellowship walikuja wengi kidogo. Sasa hata wakati nafundisha kawa nafikiri hivi zile biskuti hivi kweli zitatosha kwa wale watu kweli? Mbona kuja unafikiria biskuti na nini? Lakini huyu mama akaamka akaenda akashughulika akavigawagawa vile, baadaye tukabaki mikono mitupu. Kwa hiyo ni hali ya dharura ambayo inategemea. Mimi nilikuwa nafikiri kama hawa wanafunzi hapa kwamba bila shaka leo tuwaachie waende tu jinsi walivyo, kwa sababu hatukuandaa. Lakini mwenzangu, kwa sababu akina mama wanajua kukutana na dharura za kutunza wageni, wanajua jinsi ya kufanya mambo yao, akanizidi, akafanya vizuri zaidi. Tunakutana na dharura zile, na hii hapa ambayo tunaisoma juu ya Bwana Yesu ni moja kati ya dharura ambazo zinaleta hamaki. Muda umefika sasa, wanaanza lugha ile ya kutokuwa na uhakika na imani. Bwana, ungewaruhusu hawa watu wakaenda kwenye vijiji huko wakajitafutie chakula. Ungewaachia hawa watu waondoke, maana sisi hapa hatuna cha kuwapa hawa watu. Ni hali ya kawaida sana. Jamani, unajua sijui kuita uchoyo nashindwa, lakini mashaka juu ya chakula. Tunamkumbuka yule mjane wa Sarepta. Kuna aliyesoma ile habari ya mjane wa Sarepta. Alikuwa nchi imeingia njaa, yeye ana kibaba cha unga kidogo na mafuta kwenye chupa, na sasa wamekula, amekula yeye na mtoto wake mmoja. Kwa hiyo wao mpango wao ni yeye na mtoto wake kula kila siku. Wamekula, imebaki mlo mmoja. Anakuja nabii nani? Elia. Anakuja nabii Elia. Nabii Elia utadhani yeye ameona kale ka kichungu kenye unga na kale kachupa, akamwambia hebu nitengenezee chapati nile. Ile ilikuwa dharura ngumu, maana yule mama ndio chakula chake na mtoto wake yule. Kwa tena ndio hicho hicho kimebaki, hakuna kingine. Yule mama akajibuje? Akamwambiaje nabii? Haiwezekani, hiki kilichobaki hapa mheshimiwa ni kwa ajili yangu mimi na mwanangu. Tena tukishamaliza kula tufanye nini? Tufe. Hakuna. Sasa tukikupikia wewe, mbona hata huna huruma na huyu mtoto? Tukikupikia wewe sisi tutakula nini? Nabii Elia akasemaje? Kaambia pika, hakitapungua, pika. Hali hii tunayokutana nayo hapa. Jamani, naamini yule mama sijui kama aliamka na roho gani, maana Biblia haituambii kwamba ni kwa furaha au kwa kuona, kwa kujikongoja, kwa wasiwasi, hatujui. Biblia haisemi kitu kwamba yule mama kaamka kwa furaha akaenda kupika. Hatuambiwi vile. Lakini basi kwa mashaka akaondoka akaenda akapika, akampa nani? Mtu wa Mungu wale. Nabii akala, na alikuwa anajua kwamba huyu ni mtu wa Mungu kwa sababu kila wakati anapita pale kwenda kusali. Tunaambiwa baada ya pale kila siku kile chombo cha unga kikawa kinafanya nini? Kinajaa. Na yale mafuta hayaishi. Mama yule kwa kushinda dharura, kwa kushinda kuhamaki, kwa kushinda mashaka, akapokea zaidi kuliko ya alivyokuwa navyo.
Somo hili la leo tunapata picha ile ile na picha ya wengi miongoni mwa watu wa Mungu ambao wanapita dharura za namna ile. Hakuna dharura mbaya kama ya chakula. Hizo nyingine zote sio kitu sana. Jamani, ya chakula ina kazi. Kwani choyo sababu yake kubwa ni nini? Ni nini? Tumbo. Choyo nyumbani kwao ni tumbo. Iwe ni kwa fedha, iwe ni kwa vyovyote, ni kwa sababu ya tumbo. Kwa hiyo ikisha kukukamata, choyo kikisha kukukamata, dharura zetu mara nyingi tunazitatua kwa visingizio na kuficha chakula. Tena unaambiwa kwamba wengine yani wanachoyo wakisikia mgeni anabisha hodi kinatumbukizwa huko mvunguni. Na mgeni akichelewa, sasa mgeni unaingia unasikia we vitu vinanukia tu. Mbona hiki chakula hakipo, huyu mtu hali? Lakini kimefichwa mvunguni. Choyo, dharura mbaya kuliko zote ni dharura ya chakula, dharura ya chakula. Na hii ndiyo ambayo Bwana Yesu na wanafunzi wake hapa wanakutana nayo. Tunaambiwa kwamba walipokutana na hali ile, ndio wanamwambia Bwana Yesu, hatuna kitu sisi, waambie hawa watu watawanyike waende zao kutafuta chakula, maana sisi hatuwezi. Bwana Yesu akawaambia, wapeni nini? Wapeni ninyi vyakula watu hawa wale. Akaona huyu mtu anazungumza kitu gani? Kwani yeye haelewi? Tena nadhani si ajabu aliyesema usemi huo kama kawaida yake ni Yuda. Yuda ndiye alikuwa anatunza ule mfuko, na yeye ndiye ambaye anaona kwamba siku zote matumizi yasiwe mabaya makubwa, na yeye mwenyewe anatumia vibaya kubwa. Bwana Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Na ndipo katika, bila shaka Biblia haituambii, Injili haituambii mambo mengine yaliyofuata baada ya pale, walivyosukumana, walivyokatishana tamaa kwamba huyu mzee leo vipi, mbona haeleweki mambo yake. Lakini mwisho wa yote Bwana akaingia katikati. Bwana Yesu akaingilia katikati ya dharura ile, Bwana Yesu akaingilia katikati ya hamaki ile. Akawaambia kwamba sasa waketisheni watu hawa kwa mistari. Wakaketishwa. Akasema, leteni ile mikate mitano na vile visamaki. Alichokifanya Bwana Yesu ni nini? Akakibariki. Na katika baraka ile ambayo Bwana anaiweka katika vile vipaji vichache vilivyokuwepo, vikaweza kuwalisha watu wale 5,000 na wengine zaidi ambao hawakuweza kuhesabiwa. Tena hatuambiwi tu kwamba walikula, walishiba kama Elia alivyoshiba, mtu wa Mungu, na vikabaki. Wakaokota, na walivyookota vikawa ni vingi zaidi, masazo yale ni mengi zaidi kuliko walivyokuwa mwanzoni, walivyokuwa navyo. Hatusikii jambo lolote juu ya watu hawa ambao katika hamaki ile, katika dharura ile, waliona mashaka makubwa sana juu ya mikate. Tunachoambiwa tu ni kwamba walilishwa watu idadi ile na wote wakashiba na vikabaki. Ukiona mtu anaweza kushughulika na dharura na katika hali ngumu sana, mtu yule anaweza akafanya uamuzi sahihi, mtu huyo ni zaidi ya watu wa kawaida, kwa sababu dharura ndicho kipimo kikubwa hata sisi watu wa Mungu katika imani yetu ni kipimo kikubwa sana. Na mara nyingi tumeingia upande huu wa wanafunzi. Wanafunzi hawa tuweza kuwasema kwamba mbona walikuwa na Bwana hawakuwa na mashaka, kwa nini wawe na mashaka na walikuwa na Bwana? Hata wewe na mimi pamoja na kuwa na Bwana, lakini kuna dharura kama za chakula zinapofika, ndugu zangu, tunasahau. Tena katika dharura mara nyingi, kama nilivyosema, huna muda wa kufikiri. Angalia mtu ambaye katika dharura na hali ya kuhamaki anaweza kukumbuka kukimbia kwa Bwana. Pale Kana ya Galilaya kulikuwa na harusi, si ndivyo? Wale watu tena walikula na kunywa kwa matumbo yao, wakanywa mpaka wakamaliza divai yote, si ndivyo? Wameinywa mpaka ikamalizika. Bila shaka hawakuwa na akili timamu ya kufikiri kwamba baada ya pale waendelee. Lakini mwanamke mmoja mwenye imani, Mariamu, alichokifanya akajua kwamba katika hali hii Namna ya kupambana na dharura hii ili tusiingie aibu ni kwenda kwa Bwana. Mwangalie sana mtu ambaye katika dharura na katika kuona mashaka anaweza kuchukua uamuzi sahihi. Na kwetu sisi watu ambao tunamwamini Bwana, mtu ambaye kimbilio lake la kwanza ni kwa Bwana, mtu huyo mtazame sana, na mtu huyo hashindwi. Hashindwi. Tunashindwa kwa sababu tunafanana na wanafunzi wale. Akili zetu badala ya kuangalia jinsi gani ya kutenda lililo jema zaidi, na kwamba lililo jema zaidi tunaweza tukalipata kutoka kwa Bwana, tukakimbilia kwa Bwana. Mara nyingi tunachokifanya, tunafanya maamuzi yetu wenyewe ambayo tunaona kwamba yanatuongezea maslahi yetu sisi wenyewe. Na tumekuwa hivyo mara nyingi, na ndio maana tunaficha vyakula wageni wanapokuja kwa dharura chini ya mivungu, tunachelewa kupika, sufuria haziivi, maji yanakauka, yanaongezwa na mengine, vyakula haviivi kwa sababu dharura zetu tumezibeba wenyewe. Lakini leo hivi tunaonyeshwa na tunakumbushwa, na huo ni ubinadamu, hakuna kitu cha ajabu. Na mimi ninakiri pia kwamba kuna nyakati ninapozidiwa kama hivyo, sasa nitafanya nini? Lakini shida moja ni kwamba ni mimi kwa akili zangu na kwa namna yangu ninavyofikiri. Mtazame sana na kumwogopa sana na kumheshimu sana mtu yule ambaye anapopata dharura anakimbia kwa Bwana. Ni mfano wa Mariamu alipoona kwamba harusi imetindikiwa, akawaendea wale akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Kukimbia kwa Bwana. Wanafunzi walikuwa na Bwana pale. Labda sisi tunaweza kujitetea kwamba hatumuoni, lakini hata hawa, hii ni roho ya binadamu, ni roho yako, ni roho yangu, kwamba katika dharura, katika kuhamaki, jamani, tunafanya wenyewe. Kwani unajua kwa nini tunatukana? Kwa nini tunapiga watu wakati mwingine? Kwa nini tunafanyia watu matendo mabaya? Kwa sababu katika kuhamaki tunafanya maamuzi yetu wenyewe. Na siku zote maamuzi yetu wenyewe yanakwenda upande wa yule mwenzetu Shetani, kwa sababu kwa asili sisi ni watu walioanguka. Kusimama na kumkumbuka Bwana ni neema na inatakiwa nguvu ya kiroho ya ziada. Kuona nguvu za Mungu katika chakula ninachokula, katika maji ninayokunywa, katika machungwa ninayokula, katika vyote ninavyovipata, mavazi niliyo nayo, kumuona Bwana nyuma ya hayo kunatakiwa imani kubwa sana. Nani anayefikiri kwamba gauni ulilovaa ni kwa neema ya Mungu? Nani anayefikiri hayo? Tena kuna watu wanasema kwamba nimuombe Mungu nini? Ameandaa chakula pale mezani, anasema sitaki sala mimi, kwa sababu chakula hiki nimekihangaikia mwenyewe, ni nguvu zangu mwenyewe, ni uwezo wangu mwenyewe. Sawa. Lakini tunakuona kwamba baada ya miaka fulani hupo tu, mbona hukujiongezea hata kuishi zaidi wewe mwenyewe? Kwa hiyo katika dharura, katika kuhamaki huku, mtu anayemkumbuka Bwana ni mtu wa kipekee sana. Kumuona Bwana katika vipaji mbalimbali anavyotupa, katika mikate, katika ugali, katika bada, katika ndizi, katika machungwa, katika nguo tunazovaa, kumuona Bwana kwamba yuko nyuma ya vile anavyotupa, na kwamba hata zinapotokea dharura za hivyo turudi kwake na kumwambia, kama Mariamu pale katika harusi ya Kana, kama mjane wa Sarepta alivyotoa kwa imani. Ndugu zangu, kunataka ushujaa wa imani. Hayo sio mambo ambayo yanahitaji gharama yoyote. Yeyote yule anaweza kuwa mshindi katika hilo, ikiwa moyo wake ameuweka kwa Bwana. Yeyote yule anaweza. Ndugu zangu, unaweza kwa hiyo ukawa na utajiri mkubwa, lakini ukawa mchoyo kupita kiasi, kwa sababu unajiona mwenyewe katika ulivyo navyo. Wanafunzi wale walijiona katika mikate na visamaki viwili vilivyokuwepo. Wameondoa macho yao katika nguvu ya Mungu aliyewapa vile, na badala yake wakaona mkate na samaki waliokuwa nao ni mali yao na ni haki yao na ni wao ambao wanaweza kula kile. Wakasahau kwamba wamevipata kwa huruma za Mungu na tunapewa vipaji hivyo. Ndio maana sisi tunaomwamini Yesu Kristo, chakula mezani, Tunakiita kipawa. Bwana asifiwe sana. Ni Bwana ametoa kwa ajili yangu na familia yangu. Bwana ametoa kwa kila anayehitaji, anayekuja kwangu niweze kusaidia. Mali niliyo nayo na vyote nilivyo navyo ni vipaji ambavyo Mungu anatupa. Mpaka ufikie imani hiyo, ndipo unaweza ukasema kwamba unaelekea ule ukamilifu, kama Bwana Yesu alipomwambia yule kijana, ufalme wa mbinguni hauko mbali nao. Mambo ya kawaida. Lakini ndugu zangu, niseme sasa lingine. Unajua mkate na samaki wanaweza kukunyima ufalme wa Mungu. Umewahi kulifikiri hilo? Kwa somo hili hapa, kipande cha mkate na samaki kinaweza kukunyima ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Maana kweli Bwana si ndiye aliyesema kwamba ukimwona mwenye njaa mlishe, aliye uchi mvike, mwenye kiu mnyweshe. Sasa wewe na mkate wako umeung'ang'ania ukaenda ukamficha mvunguni ili usimpe mwenye njaa. Na ndugu zangu, hakuna jaribu kubwa la watu wa Mungu katika ulimwengu tunaoishi kama watu wahitaji. Inatisha sana. Kama kuna watu watakao tunyima ufalme wa Mungu ni watu wahitaji. Inatisha sana. Niliwahi kulizungumza hata hapa nikitembea katika mitaa ya Dar es Salaam na wale ombaomba wote. Hata kama una dururu zote umempa huyu hivi 200, huyu 100, mwisho sizitaisha na hawaishi. Lakini basi utakapokuwa huna, na Bwana anajua kwamba huna, lakini unajo unavificha kwa sababu yako mwenyewe. Kama kuna watakao tufanya tuukose ufalme wa Mungu katika dunia hii ni wahitaji. Na Bwana Yesu akasema hao maskini mtaendelea kuwa nao, kwa maana ya kwamba wataendelea kuwa jaribu lenu. Wahitaji mtaendelea kuwa nao, wataendelea kuwa jaribu lenu. Tuseme kama vile alivyoambiwa Kaini, dhambi inakuotea mbele zako, unapaswa kuishinda. Jamani, dhambi ya kumpa mhitaji chakula na cha kunywa ni dhambi inayotuotea na wengi tunadondoka. Nadhani katika hali hii nilichosema kwamba baada hapa hatusikii, lakini nina hakika baada ya hapa katika injili hii sehemu tuliyoisoma, Bwana Yesu alikaa na wanafunzi wake akawaambia, mlipoona choyo juu ya ile mikate na vile visamaki mlivyokuwa navyo, je, tulipo hapa watu wale wakala, ninyi mmewahi kupungukiwa na kitu? Ngoja nikuambie siri moja. Paulo anaposema heri kutoa kuliko kupokea, nimeiona hiyo siri. Ukitoa kwa mkono huu, kesho kutwa umezunguka pale unapokea kwa mkono huu. Tumeyaona hayo. Unatoa kichane cha ndizi kwa mtu apike ambaye hana chakula, kesho kutwa anakuja mtu na debe la pure anakuwekea hapo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Unapotoa utapokea, na asiyetoa hapokei. Asiyetoa hapokei. Mama yule mjane wa Sarepta kwa kukubali kutoa amepokea vingapi? Kwa watu wa Mungu siri kubwa ya kupata ni katika kutoa. Na Bwana akasema jilindeni na nini? Na choyo. Jilindeni na choyo. Maana kama kuna ambacho kinawazuia baraka zenu ni choyo, choyo. Bwana Yesu nisaidie nishinde choyo. Choyo ni sumu kubwa kwa mtu wa Mungu. Kama unataka kupokea baraka ya Mungu, kuna watu wanataka kupata tu, kupata tu, kupata tu. Unajua shida moja ya watu ambao wanavyo na hawamjui Bwana ni kwamba wanataka kupata tu, kupata tu. Hata kama watu wanakufa apate tu, apate tu, apate tu. Lakini katika kupata tu, kupata tu pasipo Bwana ni kupata pamoja na laana. Lakini kwenu watu wa Mungu, heri kutoa kuliko kupokea. Jilindeni na choyo. Wanafunzi walikamatwa na mtego ule. Nina hakika Bwana baada ya hapo alikaa nao kuwakumbusha. Tukumbushwe jambo hili. Toeni nanyi mtapewa. Shinda jaribu hilo. Shinda dharura hizo. Kama huna, Bwana anajua kwamba huna. Na wakati mwingine mtu anakuja, wewe unafikiri huku na huku, la kale kasukari kalikobaki na kale kakitu haka, sijui nikishatoa sasa itakuwaje pale.
Halafu unakuja unamwambia mtu mwenyewe ngoja tukutengenezee chai, akwambia tena samahani na haraka naondoka. La, uishapata jeraha la uchoyo. Sijui kama mnanielewa eh? Kwa sababu nia moyoni mwako haikuwa kufanya chochote kwa mtu yule. Ulikuwa umekwishafunga mlango kwa mawazo yako mwenyewe kusema kwamba lakini umefikiria vitu vyako, umeweka moyo wako kwenye vile vilivyo navyo na kuona kwamba kuvitoa ni kupungukiwa kabisa. Kwa hiyo hata yule mtu anapokuja kukuambia kwamba mimi nina haraka hata siwezi kungoja hiyo chai, jamani, una tahayari moyoni mwako. Sijui kama umewahi kupata tahayari za namna hiyo. Unaona aibu kwamba kumbe mtu mwenyewe alikuwa na haraka, mimi nilikuwa nafikiria kasukari kalikobaki kwenye kikombe kule na kale kaandazi karibu, afadhali tu hata nisingefikiri hivyo, lakini ume tayari hivyo. Maana kiukweli ni kwamba hukuwa tayari kumpa. Bwana Yesu hapa leo anazungumza nasi kwa ajili ya vitu vya kawaida, chakula na mtego uliomo katika chakula. Vyakula si vitu vya kila siku, ni vitu vya kila siku, ni vitu tunavyopata kila siku. Unaamka asubuhi unakula, kama una nafasi mchana unakula, jioni ni vitu tunakula tunakula tunakula. Havikutakiwa hata tufikiri kwamba tunaweza kumfanya mwingine asile. Na wengine wa kila chakula, tumewahi kusikia hadithi moja. Sasa nisamehe, sisemi kwamba kama yupo hapa mtu hivyo namsema, lakini nasema nilichokizoea. Kuna watu kwa makabila yao wakila wanatoka wanakula nje, kwa sababu katika nia wamejifunza, sio kwa sababu ya imani hii, lakini kwa sababu ya mapokeo na imani zao. Kwa hiyo siku zote wakila wanatoka nje. Na sisi tulipokuwa wadogo, yani wanaume wote mnawekewa, tunaita ndaa, mnafahamu wale mzee ni hii unafahamu, mnawekewa chakula nje, mnatoka mnakula. Kwa hiyo kila anayepita anakuja anakula pale. Lakini kwa mtu mwenye choyo kikiiva anafunga na mlango wa mbele. Anafunga na mlango wa mbele, anaingia kule ndani anajifungia. Na kuna mwingine, yani Mungu tusamehe wakina baba, ameliwekewa lisahani huko na vipaja vyote vya kuku anakula peke yake, watoto hata hawana, wanakula mchuzi tu. Chakula, jilindeni na choyo. Chakula. Na hakuna mahali penye hizi dhambi nyingi zinazotuangusha ni tumbo, ni chakula. Dhambi nyingi ni chakula, chakula. Na Mungu atusaidie sana. Na sisi tumewafanya watu wengine wameingia katika mambo magumu kwa sababu tumeshindwa kuwapa angalau kipande cha mkate, kikombe cha maji ya kunywa. Tukawafanya kuwa wana wa jehanamu kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho. Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi wake somo kubwa. Jaribu la chakula ni kubwa, mimi niseme labda kuliko mengine yote. Na ndio maana ndugu zangu, katika hali hiyo, hata unapoomba sala zako kila siku, mwambie Bwana, niondolee choyo, nilinde na choyo. Na yeye ambaye ameshinda choyo hayuko mbali na ufalme wa Mungu, nikitumia maneno ya Bwana Yesu. Na Mungu atusaidie sana. Tunapopata hayo, twende na Bwana, tujue kwamba vyakula vya kunywa na vyote sisi watu wa Mungu tunavyovipata ni Bwana anatupa kwa neema, na Bwana anatupa. Tukivitafuta wenyewe tutakula visivyoliwa, lakini tukivitafuta na Bwana tutakula vilivyo vitakatifu. Kula vilivyo vitakatifu, na kama ni vitakatifu wape na wahitaji, na wewe Bwana atakubariki. Mungu akubariki sana na yakumbuke hayo katika maisha yako. Zishinde dharura za chakula, shinda hamaki za chakula, mshinde shetani, maana katika choyo anakaa shetani. Na Bwana atukingie na jaribu hilo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetupa vyote. Katufundishe hata sisi kutoa katika vile unavyotupa, kujua kwamba ni vipawa vinavyotoka kwako, na katika kutoa kuna kupokea vilivyo vingi toka kwako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.